Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na mgombea wa nafasi hiyo kwa mara nyingine tena akizungumza siku ya Ijumaa Januari 17, 2025 katika ukumbi wa Morning Trump kwenye kipindi cha channel ya runinga ya UTV amesema taarifa kwamba sikusema nilichozungumza na rais ni umbea, na unapoona kiongozi mwandamizi kama kweli amesema, mimi sijasikia, ila kama kweli amesema inanishangaza kwa sababu nimezungumza na rais, tumezungumza na vyombo vya habari, nimeleta taarifa kamati kuu. Kamati kuu imepeleka taarifa baraza kuu, baraza kuu lina wajumbe 500 kutoka mikoa na wilaya zote. Wamekubaliana tuingie kwenye maridhiano, akisema hajui kilichozungumzwa wala hakuwa na taarifa, ni umbea. Hiyo ni moja. Mbili, ni mimi nikiwa gerezani, rais alikwenda Brussels nchini Ubelgiji, makao makuu ya Umoja wa Ulaya, na akiwa huko alikutana na makamu wangu Mheshimiwa Lissu, wakazungumza na Lissu, akamtaka rais azungumze na Chadema amuondoe mwenyekiti gerezani na kadhalika. Sasa yeye kuzungumza na rais ilikuwa ni haki, lakini mwenyekiti wake kuzungumza na rais ilikuwa ni nongwa. Hii sio vizuri. Mimi ni mwenyekiti wa chama, yaani nikitaka kuzungumza na rais wa taifa ni lazima niite mkutano mkuu, wajumbe wote kutoka kila jimbo nizungumze kuomba kibali cha rais? Hapana. Na katiba ya chama imenipa mimi mamlaka ya kuwa kiunganishi kati ya chama na serikali. Ni majukumu ya mwenyekiti kwa mujibu wa katiba ya chama, na mimi ndiye msemaji mkuu wa chama. Hatuwezi kuwa na wasemaji wa chama 10. Lazima kiongozi mkuu ashike bendera na ndiye anakuwa msemaji mkuu wa chama. Hicho ndicho ambacho amekizungumza Mbowe mara baada ya kuweza kuona kumekuwa na maneno mengi ambayo amekuwa akimtupia Lissu kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Mbowe pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza sema Mwamba anatia huruma kiukweli, sema ana mwandishi wamemuonea huruma, unaendaje kwa rais binafsi wakati wewe ni kiongozi wa taasisi? Mwingine sema uliongea nini rais? Mambo ya katiba mpya na tume huru ya uchaguzi hujatupa mrejesho mpaka leo. Mwingine sema ulipaswa kukutana na kamati kuu kabla ya kwenda Ikulu. Mwingine sema Mbowe kuna kitu unashindwa kuelewa. Lissu before kuongea na Samia Ubelgiji aliongea kwanza na katibu mkuu wa chama akamuuliza ni mapendekezo gani amwambie, lakini yeye kuongea na Rais Samia alienda kwenye bila mwenyewe bila hata kumtaarifu yoyote kwenye chama. Anajua hataambiwa kitu kwa sababu ni sakosi yake. Mwingine sema hoja ya Lissu ni mwenyekiti kutoweka wazi yale aliyoongea na rais kwa maelezo ya kuwa hawezi kuweka wazi mambo yote wanayozungumza, maana yake kuna makubaliano ambayo sio ya kichama, japo alienda kama mwakilishi wa chama, lakini mwisho wa siku anaweka siri waliozungumza. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo alikuwa na toa maoni yao kuhusiana na baadhi ya maneno ambayo alikuwa ameyazungumza Freeman Mbowe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.